Edna Nyasuguta alikuwa akipigania maisha yake hospitalini baada ya kupata matatizo ya kiafya wakati wa kujifungua. Aliposikia madaktari wakielezea hali yake kama mfano halisi wa madhara ambayo hutokana na tohara ya wanawake.
Mimi nilitahiriwa ndio, lakini sitaki nitairishe watoto wangu, maana wanapoenda tunasikia kuna semina tulikuwa tunaambiwa na mfalme, wanapoenda hata kujifungua huwa wanasumbuka sana vile tunasumbuka. Hata mimi nasumbuka sana, nikitoka kwenda hosi ndio napatia mtoto hapo kwa njia, ndio naweza pata huku mtoto. Sitaki sasa watoto wangu wakipitia hiyo changamoto.
Tofauti na maelfu ya wasichana wadogo humu nchini, Nyasuguta alikeketwa akiwa na umri mchanga wa miaka 7 pekee. Na japo Nyasuguta mwenye umri wa miaka 46 hakulazimishwa kupitia mila hiyo, anajiri kuwa kamwe hawezi kukubali wanawe kukeketwa. Leo hii asilimia 80 ya ukeketaji katika kaunti za Kisii na Nyamira sasa zinafanywa na wahudumu wa afya. Doris Kemunto, mhudumu wa afya, ametumia miaka mingi kuwachanja wasichana wadogo wa shule akiamini kuwa ni njia mbadala na salama ya utaratibu aliyoupitia alipokuwa mchanga.
If you were uncircumcised, they felt that you would be sexually active unnecessarily, and so it's like when you are circumcised, like they reduce the libido a bit.
Miaka imesonga na Nyasuguta ni mmoja wa wanaharakati wanaoendelea kupigana kwa jino na ukucha ili kukomesha mila hiyo ambayo wanashikilia kuwa imepitwa na wakati. Rosemary Osano alihisi shinikizo kufuata mila alipotahiriwa, lakini kwa wanaharakati wengine sera kandamizi yaweza kufanya mazoezi hayo kuwa ya siri zaidi. Mashirika mengi yasiyo ya kiserikali sasa yameamua kuangazia kuhamasisha jamii kuchagua njia mbadala ya kusherehekea mpito wa utotoni hadi utu uzima na mafundisho ya jadi. Katika hafla iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Manga Heart katika kaunti ya Kisii, takriban wasichana 100 wa kati ya umri wa miaka 7 na 11 waliwasihi wazazi wao kuwaokoa wasipitie mila potovu ya ukeketaji. Kulingana na ripoti ya UNICEF ya mwaka wa 2021, ukeketaji wa matibabu unaongezeka kwa kasi katika mataifa ya Kenya, Sudan na hata Misri, hali ambayo inatishia kurudisha nyuma hatua zilizopigwa Afrika Mashariki katika kukomesha mila hiyo. Mamlaka za Kenya zinakadiria kuwa kiwango cha ukeketaji kimepungua kwa takriban nusu kati ya mwaka wa 1998 hadi mwaka wa 2022 kutoka asilimia 38 hadi asilimia 15. Sebastian Maria, makala ya Undugu na Jamii.